Naomba nikusalimu mpenzi mahali popote ulipo asubuhi ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu sote ametuamsha, ni neema kuweza kupata nafasi nyingine na kuamka na tayari kujipanga kwa shughuli za siku. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya neema hiyo na kibali ambapo ametujalia, na sichukulii kama jambo la kawaida kukutana na wewe asubuhi ya leo, bali ninajua kabisa ni neema ya Mungu na ni mkono wa Mungu ambao umefanya kazi ili mimi na wewe tukaweza kujikuta katika nafasi hii ya kumshukuru Mungu na pia kumwabudu ili atuongoze katika shughuli za siku ya leo. Basi karibu, naomba nikukumbushe jina langu tena. Mimi ni mchungaji James Kimathi, ni mchungaji wa kanisa moja hapa Nairobi, na ninashukuru Mungu kwa uaminifu wake na neema yake ambayo amenijalia mimi na ambaye amekujalia. Na Mungu wetu ni mwaminifu, ataendelea kutujalia. Basi karibu katika wazo la leo ambalo Mungu ametuandalia. Na kichwa chetu za leo ambazo kinatuongoza ni Songa Mbele. Songa Mbele. Na kimombo anasema move forward. Ukisikia mtu akiambiwa songa mbele, ni kumaanisha kuna kitu kilikuwa na huyu mtu akafikiria kurudi nyuma. Lakini kukakuja mmoja akamwambia usijali, songa mbele. Ni kama neno la uhakikisho. Ni hatua ambayo ni ya imani, songa mbele. Najua kumekuwa na hili, kumekuwa na hili, lakini songa mbele. Najua ulianguka mtihani, haina shida, lakini ninakuomba usonge mbele. Kuna mengi mazuri kule mbele. Kuna wale ambao wanaitwa motivation speakers, wanakujanga kushauri mtu na kumtia moyo ili kutoka katika kitu ambacho kilikuwa kimemfanya akadhoofika, akajihisi ni kama hana nguvu ya kwenda. Maneno yao naletanga hii hakikisho ya kuambia mtu songa mbele. Ninajua ulianza biashara, ni kama ilianguka mwaka uliopita na ni kama saizi hauna moyo, kwa sababu ukiona dalili zote ni za kukuvunja moyo. Anakuja na kuambia songa mbele. Anaweza kuwa mzazi, anaweza kuwa bwana yako, anaweza kuwa ndugu yako, anakuja na kuambia songa mbele. Na wengi ambao wanakujanga na maneno kama haya wanatoanga ahadi fulani na kutoa moyo fulani wa kuweza kukuhakikishia kwamba wako pamoja na wewe. Na asubuhi ya leo nataka tuangalie neno ambalo ni historia ya Biblia nzuri sana. Inaleta mwamko na pia inatutia moyo wakati ambapo tuko katika safari hii ya dunia, ama wale wasafiri ambao tunaenda mbinguni. Dunia ni safari. Okay, huwa unaenda mbinguni ama uendi, lakini duniani ni safari. Ndio unaona leo uko na mwaka huu, ukienda mwaka huo mwingine mwaka unaongezeka. Ni safari, ni safari. Na safari iko na maneno mengi. Ndio unaona kuna kukua au kukua umekuwa mkubwa au kukua mrefu. Yani kuna vitu ambavyo unaona vikiendelea kufanyika katika maisha yako. Kwa hivyo maisha ni safari. Na asubuhi ya leo nilikuja kukuambia, Mungu anakuambia haijalishi ni nini unapitia katika safari hii, songa mbele. Ni Mungu mwenyewe anasema hivyo. Na utaikuta kwa maandiko saa hii tu uone ya kwamba unahitaji kuwa, kama kuna mahali ulikuwa unasikia imani imefifia, nimekuja kukuletea hii hakikisho kutoka Mungu ambaye ni muumba wako, ni muumba wangu, mkombozi wako, mkombozi wangu. Anatuambia asubuhi ya leo, mimi na wewe tusonge mbele. Kabla ya tujaendelea, wacha tuweze kupata ombi. Baba, ni asante katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, umetuamsha tukiwa salama. Ninakuomba neema tele kwa mtazamaji wangu tunapojiunga katika wazo la leo. Tubariki na utuongoze siku ya leo, kutana na mahitaji yetu ili ukatukuzwe. Mapenzi yako yafanyike asubuhi ya leo na siku nzima, na nikupitia jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wacha tusikie hadithi moja. Hadithi hii nikukupatia tu msingi wake, na kimombo tunasema background yake ni wana wa Israeli walikuwa kule Misri. Manake ni walikuwa, kwa sababu ni hadithi ya kitambo, walishatoka huko. Sasa walipokuwa kule Misri walipitia mateso, mateso tu. Mimi sijui kama mtazamaji mwaipitia mateso, lakini dunia watu wanaweza kukuteza, hata unaweza kuwa ndio unapitia. Nimekuja kukuhakikishia kwamba Mungu yupo na anakuambia usijali, wewe angalia Mungu na uendelee mbele, kwa sababu Mungu hivi karibuni anaenda kukushindania. Wana wa Israeli wakawa pale chini ya utawala wa kihimla wa Farao, ya Kiswahili anaitwa Farao. Farao alikuwa na majeshi yake na walikuwa wanagandamiza wana wa Israeli kwa ujenzi wa matofali, kujengea zile piramidi za Wamisri na mambo mengine, kufinyiliwa.
Mimi najua hivyo kwa sababu mimi mtazamaji nimewahi fanya hizi kazi za zinaitangwa za mikono, na by the way ni nzuri sana kama unafanya hiyo kazi, tia bidii. Naona leo society ya leo ni kama imeachana na kazi za mikono comparing na watu wa zamani, ambapo especially wanaume, this is a challenge to you, a man. Sana sana wanaume walikuwa wanafanya zile zinaitwa outdoors. Yeah, hata wakati wa Noah wale watu walikuwa wanaitwa antediluvian, wengi walionekana ni watu wenye muscles wenye nzito. Unajua siri, ukisoma kitabu moja nilisoma, walikuwa sana sana wanafanya outdoor activities. Ukikompea na leo watu wengi hata wanaume ndio unaona tunatembea tumesimama tu, tunafanya zile zinaitwa indoors activities. No, ni vizuri kuwa na outdoors. Now wana wa Israeli wakawa kule Misri wakipitia hizo outdoor activities, but now kwa njia ya mateso. Unajua unazopitia kwa hiari ama kwa kiasi ni sawa, lakini sasa inakuja ni mateso, unakanyanga matofali na huku viboko. Unajua hiyo hata wewe mtazamaji unaona si kitu ambayo ni mzuri sana, lakini ilibidi sasa wakae hivi, manake walikuwa watumwa katika nchi ile. Sasa kwa nini nikuletea hii hadithi? Ilikuja wakalia na wakawa wanaomba ukombozi, Mungu wa baba yao, wa baba zao akuja awaokoe, na Mungu akasikia kilio. Mungu akasikia kilio na akatuma mtumishi wake mmoja. Ukisoma kitabu cha Kutoka kuanzia 3 kukuja hivi, akamtuma mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Musa. Nao Musa akasikia na akaenda kwa Farao, kukawa na mivutano hapa na pale, ninakuwekea tu msingi, lakini ikafika sasa wameruhusiwa watoke Misri. Sasa angalia mahali ambapo kulikuja. Waliona maajabu mengi, waliona maajabu mengi. Ukienda sura ya 12 na 10 kuanzia huko kuangalia kile ambacho walipitia kukuja mpaka 11 hiyo kitabu cha Kutoka, utaona wana wa Misri waliletewa mapigo mengi kwa sababu yule Farao alianza kukataa na wana wa Israeli, lakini Mungu alihakikisha watatoka. Sasa walipokuja wakafika mahali walipotembea katika jangwa, wanatembea, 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 wanafurahi, watu wanashiriki. Unajua ukiokolewa kutoka kwa mateso, wewe unajua furaha ambao kama umewahi okolewa mahali fulani, umewahi toka mahali ambapo kulikuwa na umefinyiliwa, eh? Lakini utoke pale, we furaha iliyoje! Sasa walikuja na kushangilia, kuimba nyimbo na kila kitu. Sasa sikia, wakafika mahali ambapo walipokuwa karibu katikati sasa na hiyo jangwa, wakitoka tu miles kadhaa kutoka Misri, wacha wakati wamerelax na kufurahi, wakaangalia nyuma, wakaona majeshi ya Misri inakuja na fujo, farasi zile kubwa, wale wanaona farasi zinakuja, farasi zinakuja, farasi zinakuja, na huku wanaona Farao wenyewe na zile taji zao, wakajua leo ni kukwisha, kwa sababu wanajua hao watu. Then sasa ninataka nikupatie hadithi uone vile ilivyo kubwa. Na 14 Kutoka, twende pamoja kitabu cha Kutoka, mtazamaji. Ninataka nikusomee kuanzia mstari wake wa 10. Tukiteremka hapo hapo tu ndio tutazunguka leo na Mungu atasaidia, tutapata baraka pale. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Na ukisikia Biblia inasema mtazamaji, wakaogopa, amini, waliogopa. Sijui kama umewahi kimbizwa na kitu. Wengi wetu tunakimbizangwa na vitu wakati tunaota, lakini ndoto zingine hata ni sisi tunajiletea wenyewe. Wewe unafikiri nyingine wale wataalamu sio mimi, wanasema ndoto nyingine tunaota ni kwamba tunaenda usiku tunalala saa 5. Ukilala saa 5 unakula ugali kilo 2 na sukuma ni kando, hizo hata hazijahesabiwa. Na kuna wengine wanararua ndizi 2. Haya, huyo mtu ukienda kulala usiku saa hiyo kwa sababu ya vile chakula kinasagwa, unaona kama unaanguka kwenye milima, unaogopa bure. Kwa hivyo hiyo kuogopa sio hii. Hii kuogopa ni tofauti na hiyo. Hii kuogopa ni wameona hivi na macho majeshi ya Misri yanakuja. Biblia inasema wakaogopa sana. Haya, wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kuna wakati unaogopa mpaka unalilia. Hii ilikuja kwa wana wa Israeli. Na Biblia inaendelea kusema wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Swali kwa Musa, mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno ili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tutawatumikia wa Misri.
Unaona wana Israeli wameogopa mpaka wamesahau ya kwamba huyu alikuja kuwakomboa. Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Yaani, na by the way ni ukweli, watu wanaogopanga kifo kuliko kitu kingine yote ile. Unaona wana Israeli waliamua anyway, afadhali kuteseka kuliko kuja kufia hapa, because literally waliona kifo. Do you know, unajua nini ilifanyika? Ni kwa sababu walipo mali walikuwa ni kama walisingilwa. Wa Misri wako hapa nyuma, hapo wakiangalia pande ni mlima, pande ni mlima, na si milima ile ya kupanda, ni milima ambayo unaona hapa hata ukijisumbua kupanda huwezi panda. Okay, ukipanda hao jamaa wako na farasi saa ngapi? So alafu pande ingine kuna bahari hapa, bahari ya Sham. Manake Wanaisraeli wale wanajua mapu kidogo, jiografia, walitoka Misri kwa hapa Afrika, so walibukia hapo, walikuwa wabukia hapo bahari ya Sham, inaitwa na kimombo Red Sea. So iko hapa bahari. Na wewe wale ambao hujaenda bahari, ulize watu wa kutoka kule upande wa Lake Victoria, ndugu zangu wale wa kutoka upande wa lake, wao wanaelewa bahari ni nini, na pia hata hawa hawajui kwa sababu lake zingine hizi bahari zingine hazina vitu vingine. Hizo bahari siku hizo zilikuwa zimejaa ma crocodile. Wewe umeona crocodile? Crocodile kinakuangalia, kimefungua msumeno hivi na siko na njaa. Waliwaona hivi kwa sababu crocodile zenyewe zikaanza kufurahia. Zinafungua msumeno, msumeno ni meno, meno. Wewe umeona crocodile? Hii inafungua msumeno, inafunga na inaiona, inajiuliza mtafika saa ngapi? Kwa sababu ni kama hasa zilikuwa convinced ya kwamba hata watu wanakuja pande, lakini Mungu, sikia vile aliambia Musa, wana wa Israeli wakiendelea kumulilia hivyo. Wakamlilia, wakamuuliza maswali. Jambo la kwanza, si tulikuambia achana na sisi? Namba 2, si tulikuambia afadhali tufe, afadhali tutumikie wa Misri kuliko kuja kukufia hapa? Maswali ambao walimuuliza. Neno wakasema hivi, maana ni afadhali kutumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa sasa ndio hiyo 13. Natumai mtazamaji unafuatilia na Biblia yako. 13 nasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone uokofu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni wa neema, na ninajua unaweza hata kuwa usiku umelala kuuliza Bwanako maswali. Si nilikuambia tusihamie huku? Si nilikuambia mimi usinioe? Si nilikuambia? Kuna mambo mengi ambayo unaweza kuwa unauliza hapo. Watu wanaishi Misri yao kivyao kivyao. Lakini wacha nikwambie leo Mungu anasema leo usiogope, usiogope. Usiogope kwa sababu Bwana anataka kuleta wokovu katika maisha yako. Kitu ambao unapitia, pengine hata ni ugonjwa umekushika. Sasa unajiuliza maswali wewe ndani yako, hata labda unauliza Mungu. Ama mara wengine labda umewahi uliza hata mchungaji. Lakini nyinyi mkikuja niulize ama uliza mchungaji, atakuelekeza hapa kama Musa. So 13 ndio hiyo tumesoma. Inasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Songa mbele. Kumbuka hiyo ndio kichwa chetu cha leo. Songa mbele. Ni nini nakufanya unasikitika ndugu yangu, dada yangu? Nini? Nini ambao imekufanya umelalamika, umesahau na kile Mungu amekufanyia, eh? Hata kuwa mkubwa vile unaniangalia, vile pengine umeketi hapo ama pengine umelala ndio unaamuka. Wacha nikwambie tafadhali, angalia kile Mungu amekupigania kwanza, alafu uangalie Mungu hata hii sio kubwa. Nataka usikize hapa. Mungu aliambia Musa, waambie waache kulialia, waambie wasonge mbele. Neno la Mungu kama unaamini Mwenyezi Mungu, hili neno ni lako asubuhi ya leo. Kama unamwamini Mungu pamoja nami, the word of today, neno la leo ni langu na ni lako wewe. Mungu anasema tusonge mbele. Mtazamaji, Mungu wetu ni mwaminifu kiasi kwamba hakuna kitu ambacho anaweza kukubali kikuangamize kama unamwamini. Jambo tu ambalo litatokea hapa kwa hawa ndugu ni kwamba kama wangekosa kumwamini, lakini Mungu aliposema endelea mbele, Musa alichukua hiyo jukumu kuwaongoza wana wa Israeli wakasonga mbele. Aya 16, na Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kugawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Wacha nikwambie hivi nikimaliza, mtazamaji. Kitu ambacho unaona pitia ni shida sana. Mungu anataka kujipatia utukufu kupitia hiyo kitu. Ni kazi labda hauna. Hata unajiuliza maswali, kwa nini nilisomea hii degree? Kwa nini nilisoma hii, kwa nini nilifanya hii diploma? Kwa nini nilinunua shamba pande hii? Kuna pengine mahali huko kuna wezi wanakuja. Sasa kuna maswali mengi unajiuliza. Wacha nikwambie, ijalishi hata kama umelala njaa siku ya leo, hiyo njaa Mungu anataka kuitumia kuleta baraka mingi. Mchele itajaa hapo na unga ya ajabu. Wewe amini Mungu. Kile anasema songa mbele. Usikae hapo sasa unataka kurudi kwa blanketi kulala. Huu si wakati wa kulala, ni wakati wa kusonga mbele. Kutoka kwa nyumba na kwenda sasa kuangalia Mungu amekuwekea nini. Nikwambie siku hii nikimalizia, Musa alipoweka fimbo. Ni najua mpaka wewe kuna kitu umeshika mkononi. Inaweza kuwa ni certificate, inaweza kuwa ni degree uko nayo, inaweza kuwa ni kaujuzi, hata inaweza kuwa wewe ni fundi uko na nyundo, uko na spana. Toka na hizo, utaona maajabu. Mungu leo anafungua bahari hivi, na wale wote walioleta vitisho, Mungu anataka kuwaonyesha ya kwamba wewe ni mtumishi wake. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu, naomba aendelee kutulinda. Kwa hivyo usije uka never mind the obstacles. Usijali vitu ambavyo vinakutatiza hapa na pale. They are meant to glorify God. Hizo vitu Mungu amejiweka vinakaa kama vizingiti, kama vizuizi, vinakaa ni vya kukusaidia upatie Mungu utukufu. Kwa hivyo mahali popote utakapokuwa siku ya leo, enda ni mahali pako pa kazi. Manake najua kuna farao wengine wanasimamia kazi, wanaitwa ma CEO siku ya leo, ma supervisor wagumu. Kuna watu wanaweza kuwa wagumu hii dunia, lakini wacha nikwambie, hao Mungu anataka kuwaonyesha kwamba ni mtumishi wake. Atatoa barabara, atafungua njia, na mimi najua utapita kabisa. So Mungu akubariki, Mungu aendelee kukunemesha, Mungu azidi kukusindishia neema yake. Kwa sababu leo hata ukienda, wale ambao mtaenda kwa interviews, unajua kuna watu wanatetemeka bure. Sasa nitaenda hiyo aje, hiyo interview sijui hii nitaingia wale na wenyewe kama hauna imani kama hii, unaenda unakuta wale wanaitwa panelist wamekunja sura. Wacha nikwambie leo, usiogope, enda hapo na usonge mbele karibu na wao, na ukiongea unaongea. Nataka nikufundishe jinsi ya kupita hizi bahari. Enda hapo, weka pipa zako, wasalimie kwa ujasiri. Wewe ni mtu ambao Mungu ndani yako, nataka hii neno leo liendelee kugonga ndani yako. Songa mbele, waambie habari zenu kama ni Kiswahili, lakini kama ni Kiingereza niambie good morning, na Kiingereza najua Wakenya wengine tunajua kuongea Kiingereza hapo. Wasalimie kwa ujasiri na kazi utapata. Na wewe ukipata kazi, kumbuka Mungu. Shinda ya wengi wetu ni kusahau Mungu. Fungu la kumi utoi, sadaka utoi, kanisani unaanza kuja ukiwa umechelewa. Sasa wewe si unaona sasa hata unaibisha Mungu, unataka kujirudisha Misri? Hapana. Kwa hivyo songa mbele na kuhakikishia utapata kazi. Kama ni mke unatafuta, omba Mungu msichana, na ongea na wasichana pia, ile lugha nzuri, si kukaa tu. Unajua kuna wanaume wengine lakini labda wa zamani, wa leo siona kama wanaweza kaa, lakini kuna wengine anakaa hapo, mimi nimeomba, si watakuja nani? Songa mbele, ongea nao uoe. Na wewe msichana, kama ni kuolewa, unataka kuolewa lakini unakaa fwege fwege, hapana. Oga vizuri, vaa nguo nzuri, Ka smart, ka mtu ambaye anaonekana anasonga mbele, unanielewa? Yeah, na unavaa viatu vizuri, yani unakaa tu maridadi, unakaa mahali ambapo Mungu atafungua bahari ili uweze kupita. Kwa hivyo najua uko na kitu. Na asubuhi ya leo naomba niweze kumalizia hapo. Somo letu lilikuwa kwamba tusonge mbele. Mungu anasema songa mbele, anafungua bahari leo. Leo, ijalishi ni nini, ijalishi ni kwa ndoa yako, ijalishi ni mahali pako pa kazi, ijalishi ni maisha yako ya imani, umeona ikififia fifia fifia fifia. Hata saa zingine unasoma Biblia hauielewi. Mungu anasema songa mbele, endelea kusoma Biblia, endelea kusoma kila siku. Nimekuja hiyo kuendelea, persistence hiyo na kushikilia hapo hapo, ndio mambo mengi utaona yamejipanga na wewe umeweza kupata barabara. Nikuhakikishie tunapoenda siku ya leo katika shughuli zetu za kazi, Mungu yuko pamoja nasi. Usijali milima, wachana na Wamisri wapige kelele na farasi zao, wewe angalia mbele, hiyo bahari pitia hapo, pitia hapo.
Usitishwe na vitu tudogo tudogo, bali ni nini ukikompea na Mwenyezi Mungu ambaye tunayemwabudu ni kitu kidogo sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo Mungu amesemaje? Songa mbele. Mimi na wewe hiyo ndio promise ama ahadi tunatoka nayo, kwa sababu Mungu amesema tayari, wewe songa mbele, weka fimbo yako kwa bahari na utaona mambo inafunguka. Mungu akubariki, Mungu akunemeshe. Naomba tuweze kupata hombi nikikutakia baraka tele siku ya leo, na tuendelee kushikilia hapo hapo na Mungu wetu katika uaminifu wake, kwa sababu ya fadhili zake na rehema zake atakuja wakati ufao na ataingilia na atakubariki na atajitukuza, na wewe utamwabudu na pia utamuinua milele. Tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Asante kwa neno hili ambalo umetukumbusha kwamba tusonge mbele, kwa sababu Mungu wewe ndiye Mungu mwenye kufungua bahari. Wewe ndiye mwenye kuaibisha Wamisri, na wengi wametusingira. Kuna mtazamaji hapa pengine ni mgonjwa, pengine anatafuta kazi. Kuna mwingine ambao familia yake inayumbayumba, ametishiwa na vitu vingi. Baba, nakuomba umshikilie na umsaidie kuwa na imani sasa na kuamka na kuendelea kusonga mbele. Huu si wakati wa kufifia, msaidie Mungu kuendelea kukuangalia na kukutukuza. Mapenzi yako Mungu wa milele yaendelee kufanyika, jina lako liendelee kusifiwa na utukufu baada ya kutushindania ukurundie, kwa sababu wewe ni Mungu. Ninaomba hayo nikiamini Mungu umetusikia na umetutendea. Kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki mtazamaji.